Unajua hamna kitu kibaya kama simu, utandawazi huu. Mtu ana simu, ana bando lake, akiamka atajisikia chochote atachoposti yeye. Nimeziona hizo na zinaniumiza mimi pia, zinamuumiza mama yangu, management, kwa sababu ni tuhuma, sio vitu vya kweli. Alafu mwisho wa siku kila mtu ana maisha yake. Yule ni mtu ambaye ana familia yake, ana maisha yake. So wakiwa wanamuinclude na vitu kama mimi au mimi wanani-include na vitu kama yeye, sio kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana maisha yake, na sijui hata hizi stories zinatokea wapi, wala mtu anakaa tu anakuwa anaamua anajitungia anaandika, ushaelewa. Lakini mwisho wa siku ni maneno na ni vitu vya kupita. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kutumia nguvu nyingi kuwaelewesha watu kwamba mimi ni msafi wakati najijua mimi ni msafi. So watu wajue tu hivyo ya. Mimi ni mtu ambaye niko charming, niko humble, nacheka na kila mtu, that's why. Alafu mwisho wa siku vitu kama hivi pia mimi vinakuwa vinamuumiza hata girlfriend wangu akiwa anasikia. Ushaelewa? Sababu mimi pia nina mahusiano, sio kwamba niko single, niko kwenye mahusiano na mwanamke, tunapendana, tuna malengo yetu. Sasa mwisho wa siku vitu kama hivi vikiwa vinatokea pia vinakuwa vinamuumiza. Si yani ukikuta labda mimi napenda mambo hayo ningekuwa nishamweka mwanamke wangu mimi kwenye mambo ya mitandao muda, lakini mimi ni mtu ambaye naamini sana katika maisha yangu ya kazi na maisha yangu ya uhalisia. So maisha yangu ya kazi ni maisha yangu ya kazi na maisha yangu ya mapenzi ni maisha mengine kabisa. Mimi nachoweza kusema tu kwamba mtu hazuiliwi kuongea. So mimi naweza kusema usiandike, kila mtu anaweza kaandika anachojisikia, lakini tuandike kwa mipaka. Kama ni mwandishi bora unitafute, mbona Sam Misago amenitafuta, tumeongea. Lakini mtu mwingine anaweza sikutafuta akajitungia akaandika. Wanapoteza thamani na maudhui ya kuwa mwandishi, sababu ukiwa mwandishi paka unaandika story lazima iwe imehaririwa vizuri na kuwe kuna mawasiliano kati ya mtu ambaye anahusika na hiyo story, lakini mawasiliano na mtu ambaye anahusika na hiyo story haipo. Kwa hiyo mtu anakuwa anajiandikia tu, so inapoteza pia content.
Okay, unamwambia nini Muna Love?
Sidhani kama nina cha kumwambia kwa sababu story naye sina. Ni mtu ambaye labda nimemfollow Insta, amenifollow Insta basi, lakini siko naye na story yoyote. Ni mtu na familia yake yule.